Kwa majina naitwa Uncle Modest almaarufu Uncle Kadebe, au wengi huniita kama Kadebe au MC Kadebe, ila pia ukipenda niite Seneta Kadebe. Yote ni majina yangu, na yote haya majina yanatokana na tasnia yetu ambayo tunaifanya, hii tasnia ya Bongo Movie. Mimi ni Bongo Movie, yani mwigizaji kabisa ambaye mimi niko katika upande wa comedy. Nataka nizungumzie kazi hii ambayo ya Bwana Ustazi Chadai ambayo inatumika kama ya Razaki. Mimi kweli ni mgeni sana katika masuala mazima ya kaswida kwa sababu mimi ni Mkristo, unaona bwana, mimi ni Mkristo, lakini huyu ndugu yangu Bwana Chadai kwa sababu tunafanya wote kazi ya tasnia moja, pia naye pia anahusika na masuala ya uigizaji. Kwa hiyo mara nyingi sana tumeshirikiana kazi mbalimbali, lakini awali yote na huyu ndugu yangu tulikuwa kwanza tulitofautiana katika kazi zetu hizo hizo za masuala ya Bongo Movie. Ilipelekea kutokuweza kuonana katika kama takribani kama miezi miwili mitatu hivi. Kwa nini nimeweza kuingia katika kazi yake ya hii ya Razaki wakati tulikuwa kidogo tuna vinasaba vya kaugomvi fulani hivi, kwamba kameramani wangu na kameramani wake yeye ni mtu mmoja ambaye tunashare kazi moja. Sasa ilitokea siku kameramani wangu alinipigia simu wakati nilikuwa katika mission zangu katika kazi zangu za masuala ya movie movie. Sasa bwana, kuna kipande ambacho kinakuhusu ucheze. Ah, kipande gani hicho? Ah, wewe njoo. Ah, basi mimi bila agizo, sababu mimi ni msanii, kwa sababu msanii bwana siku zote ni kama mwanajeshi popote pale ulipo ni kambi, popote pale ulipo ni vitani. Sema okay, twenze tu. Basi mimi nikaruka moja kwa moja mpaka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto akasema sikia bwana, sasa hapa kuna kipande cha kucheza cha mokota makopo ambaye yeye unatakiwa umpushi na kopo lake umpe suruba. Sema ah, nimpe suruba sasa huyo msanii mwenyewe yuko wapi? Ah, wewe subiri kwanza. Wewe subiri kwanza. Kubwa tu kwamba utatokea engo hii kuja engo. Wakati anaelekeza kuna engo hii, nikamwona muuza makopo naye pia anapita. Sasa kwa nini kiuhalisia, kwa nini wao wauza makopo wasicheze wenyewe kwa wenyewe wakagongana wenyewe kwa wenyewe ili ionyeshe uasilia wa kweli kwamba wanatofautiana? Sema ah, cheza wewe. Sema ah, bwana ngoja ni mpango mchizi ambaye muuza makopo ambaye mwenye uhalisia ili wagombane, labda wamebiana makopo huko, wamezumiana nini. Sasa okay, ah kabisa bwana wewe sikia cheza wewe. Ah, okay. Mimi nikufanyaje? Mimi nimsikilize kile ambacho anachokiongea bwana director, unaona bwana. Kwa hiyo akanipanga sasa, mimi nikaa kwenye engo fulani kona hivi na huyu pia anatokea kona hivi. Basi akatoa action. Kwa sababu anatoa action sijui nani ambaye anakucheza naye. Yaani nilikuwa sijui kwamba msanii yupi ambaye sasa nilikuwa sijui. Nikaona basi nikatoka huko. Sasa sikia hapo pita tu kama dakika kadhaa utakutana naye. Huyu jamaa atakupush utadondoka chini. Baada ya kudondoka chini basi wewe utafanya utaamka utaanza kurumena naye. Sema okay, sasa hakuna shida. Okay, baada ya kutoa action basi nikatoka katika engo yangu na jamaa pia akatoka katika engo yake. Ile tena kwenye kona kwa jamaa na maroba yake nikasema mimi msanii nikajiongeza. Si bidi anipush mimi. Mimi nikampush nikampa bega. Ndio pa! Niko jamaa chali. Kona chali. Mbona kutana mbaya wangu kwa sababu sintani. Niko hapo hapo yeye atanitambua. Mzee nikakanyagia pa. Baada ya kukanyagia nika nitaua. Niko bado sijamaliza kitu. Kiu yangu haijakamilika. Nikachukua ile robo sasa nikaanza kumkanda mzee nalo. Bado kumkanda sana kwa nimuongeze nikaona atatoka roho mtoto watu. Nisi nikamtoa nyungo. Nikaona huyu kwa kumkomoa kwa sababu anafanya biashara ya makopo kwenye sasa kwenye sini sasa ngoja nichukue tu makopo yake nizame naye, nikaondoka naye. Baada ya kuondoka naye basi nikaona ya nini haya, ibidi mwachie. Wakati kumbe wakati naondoka naye jamaa sasa akanifuata kwa nyuma. Baada kwa nimeacha roba eti akanizomea eti. Ah, nikaona sintani nikamuungia, baada kumuungia basi nikakata kama hivyo. Ah, lakini kweli bwana kitu bwana kitoka kwenye chenye uhalisia na kwa kweli bwana kikawa kimependeza. Na tukajikuta sasa tunaanza kucheka, yani tukasahau ule ugomvi wetu ambao tulikuwa tunagombana tokea awali. Tukawa tena washikaji, kawa nafahamu mimi binafsi unajua ni binadamu na mimi pia binadamu. Unasema vyombo vinapokaa kwenye kabati havikosi kugongana. Kwa hiyo basi tugongana, lakini mwisho wa siku tukasemeana mambo basi yakaisha. Basi tunaendelea na kazi kama hivyo. Lakini pia nataka tu nizungumze kwa upande wa jamii ya Kiislamu bwana, mumpokee ndugu yetu Chadai, anafanya kazi nzuri, kazi yenye ubora, inaelimisha jamii, anafanya kazi ya kisasa, naamini atafika mbali na nyinyi pia ni support yake. Kuna ndugu, jamaa, marafiki kupitia misikiti mbalimbali, basi muunge mkono kijana huyu ambaye anaitwa Chadai ili aweze kufika mbali. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa ndugu sina thamani, kwenye vikao atafaa nini? Eti huyu punguani, vikao hivi hebu muwacheni. Niende wapi?
Mola wangu minabaki na wewe, na kupigia magoti Mola wangu mie nisaidie. Niende wapi Mola wangu minabaki na wewe, na kupigia magoti Mola wangu mie nisaidie.